Sana.
Twende moja kwa moja kwa tathmini ya dakika 90 baada ya kutoka sare kwenye uwanja wa nyumbani.
Ukiniambia tathmini ya moja kwa moja match evaluation hapa siwezi kuifanya. Labda uniulize direct nini tulifanya wakati wa game. Huwezi fanya
Malengo yalikuwa ni kupata alama tatu.
Naam.
Mmeambulia alama moja.
Sawa sawa.
Pengine tatizo lilikuwa eneo lipi?
Tatizo kubwa utaona kwa mfano kipindi cha kwanza hatujacheza vizuri kwenye kile ambacho tulikuwa tumeplan. Hii siku zote inatokana na kutojiamini kwa wachezaji na kukosa umakini. Kama concentration iko poor na confidence iko poor, huwezi kufanya kazi ambayo mwalimu amekutuma. Second half tumekuja tofauti, tumesema tucheze mipira mingi mirefu kwenye mdomo wa goli la kwao. Tumetumia nafasi hiyo, lakini bado lack of concentration na confidence tumeshindwa kuziconvert nafasi ambazo tulikuwa tunapata kwa magoli. Na hata tumepata nafasi ya mipira iliyokufa. Watu wasikimbilie tu penalti. Mipira iliyokufa ina advantage sana. Tumeitumia vibaya yote mipira. Karibu mipira minne tumeipiga mbali kabisa na eneo la goli. Haya, tumepata penalti tumeshindwa kuitumia. No one to blame, tujiblame mwenyewe.
Mwalimu, mashabiki wanaonekana kama wana hasira, lakini bado mna michezo karibu minne hapa nyumbani. Labda ni nini ambacho unaweza ukawaambia?
Mimi washabiki I don't care about them. Sisi tunaishi kwa malengo ya kwetu. Nikikaa na wasikiza washabiki, tumekaa miaka mingapi Pamba hapa? Timu haiendi. Miaka mingi kwa kusikiza washabiki. Sisi tu concentrate kwanza na kile ambacho tunakihitaji. Tunahitaji kwenda Premier League. Tuna michezo. Tumepoteza alama mbili leo, tumepata moja. Basi kikubwa ni kurekebisha kwamba next game tuna play nyumbani tushinde. Ukikaa unawasikiliza wao, you'll never move.
Sawa mwalimu, tumeona
Yep.
Kati ya vipindi cha kwanza na cha pili, kipindi kipi ambacho wachezaji wako wamefuata maelekezo ambayo mliwapa?
Naam. Yaani kipindi cha pili at least, lakini bado mimi nilikuwa nalalamika hata kwenye benchi pale kwa sababu game model tumeiandaa hapa, namna ya uchezaji tumeifanyia mazoezi wiki nzima na baadhi ya waandishi mlikuwepo mnaona. Sasa leo kwa nini tunashindwa kubadilisha kile ambacho tumekitrain kwenye mazoezi kifanyike kwenye mechi? Hiyo unapata picha kwamba wachezaji kiakili hawakuwa vizuri. Kama hawakuwa vizuri huwezi kupata kile ambacho unakihitaji. Mimi nitashusha lawama kubwa kwao kwa sababu kile ambacho tumekubaliana kufanya wakifanyi. Sasa kama mwalimu natakiwa next game nibadilishe, tucheze namna gani ili tufikie kile ambacho tunakihitaji.
Sawa.
Majeruhi kwa baadhi ya wachezaji imekuwa athari katika mchezo wa leo.
Naam. Ya kikubwa majeruhi ya kuwepo. Hii game ilikuwa na mambo mengi sana ndani na lazima mtambue wakazi wa Mwanza kwamba mpira tukurupuki. Mpira tukurupuki. Mwaka jana tumezulumiwa hapa na Mashujaa, wote mashahidi. Sisi tuko pamoja eh? Alafu tumekuja kucheza mechi hii hapa, tumekuwa tumejipanga namna gani nani na nani watumike. Sio wachezaji wote watakuwa wanacheza kila game. Wengine tumeenda kucheza mechi ya FA Bukoba, performance zao zilikuwa chini sana. Huwezi kuwa unawafurahisha watu alafu unaharibikiwa, hapana. Lazima tusimame kwenye wachezaji ambao performance zao ziko vizuri, waje wacheze, wafanye kazi yao, timu isonge mbele.
Sawa mwalimu, tumeona eneo la ushambuliaji ametumika Issa Ngoa ambaye kiuhalisia ni winga, wakati huo pia si mshambuliaji asilia katika hiyo nafasi. Nini ambacho kiufundi mlikiona kwa Issa Ngoa kucheza kama mshambuliaji asilia wa katikati ile kuna washambuliaji wengine walikuwa benchi?
Mimi nitakushutumu wewe mwenyewe kwanza. Game tumecheza Morogoro, Issa Ngoa alicheza namba 9 na alitusaidia tukapata goli. Mechi tumecheza na Mbeya City, Issa Ngoa akacheza namba 9. Na hata wakati yuko EF kuna kipindi alikuwa anacheza namba 9. Hebu nikusaidieni jambo moja, mpira hauna namba. Mpira ni kutekeleza majukumu tu basi. Unajua eh? Tukisema mfano total football ambayo wanafanya Ajax, nani anacheza kwenye namba 2? Huwezi kumuona. Namba 3 huwezi kumuona. Issa Ngoa tumemweka pale kwa sababu ana spidi na bado alikuwa anatumika kama striker na bado anatumika kama wingi. Na ndio maana tumefanya application ya kwake, na sio game hii. Game nyingi tumekuwa tunamtumia. Kwa hiyo ukiniambia hivyo nitakushangaa mwenyewe kwamba sasa unatafuta sehemu ya kutupia kesi, na mimi siwezi kuikubali. Mimi kama mwalimu nasimamia nafasi ya kwangu kama mwalimu. Issa Ngoa atasimama namba 9. Game nyingine kama atasimama kama wingi ni application ya kwangu na mbinu ambazo nimeplan.
Kiwango chake pengine kwa kusimama namba 9 umekionaje leo?
Leo hakuwa kwenye performance na hakuwa yeye peke yake, karibu the whole team. First half na second half hawakuniimpress kabisa, wamecheza below par. Naona na lazima wawe more professional. Professional lazima uwajibike na uwe committed na kila ambacho unakiharibu lazima uambiwe.
Sasa changamoto moja tumeiona hapa kubwa ni mechi dhidi ya hizi timu ambazo zinashindana na Pamba. Sio msimu huu tu, msimu uliopita wakati tunazungumza mechi za Kitayosce, Mashujaa, zile mechi za maamuzi timu ilishindwa kupata matokeo. Msimu huu mechi dhidi ya Biashara washindani wao, mechi ya leo dhidi ya Mbeya Kwanza walishindwa kupata matokeo ya ushindi. Hili mnalichukuaje kama benchi la ufundi, kwa sababu ni moja kati ya eneo ambalo linaweza likaifanya timu ikapiga hatua zaidi?
Ya, ni kweli unalizungumza, lakini mimi silizungumza sababu mwaka jana sikuwepo hapo. Namna walivyokuwa wanafanya application na safari ni tofauti. Mimi siwezi kufanya reference ya mwalimu aliyepita, nilifanya na mimi. Mimi nakuja kivyangu, nitafanya kivyangu. Game ya kwanza ambayo imekuwa ngumu nilipoteza, nimepoteza nje ya uwanja wa nyumbani kwangu, mechi na Biashara.
Nafikiri uliona kulikuwa na ugeni wa rais hapa. Sikucheza kwenye uwanja wa kwangu. Kumbuka siku zote ngome ya kwako ni nyumbani kwako. Hapa tangu tumeanza sisi hatujawahi kufungwa. Nimekuwa na Alliance hapa, hatujawahi kufungwa hapa mpaka nimetoka hapa. Nimekuwa na Polisi Moshi, sijawahi kufungwa Moshi. Nimekuwa na Polisi Dodoma Jiji, miaka 3 sijawahi kufungwa Dodoma. Sasa nilivyoenda kucheza uwanja wa nyumbani nimepoteza. Sio tuko pamoja? Leo nimekuwa hapo nyumbani nimeshindwa kupata matokeo. Kwa hiyo lazima mimi mwenyewe nikajiangalie sasa. Lakini ukinipa reference ya nyuma, siwezi kuzungumzia.
Sawa kocha, asante.
Asante sana.
Mbona nipige picha?
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.